Ijue lifespan ya virusi vya corona nje ya mwili wa binadamu, yaani muda wa virusi vya corona kuishi nje ya mwili wa binadamu. Hii imeandaliwa kwako na Azizi Hashim na inaletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers na inasomwa kwako na Amini Likonde. Hii ni Global TV. Janga la ugonjwa wa COVID-19 linazidi kuitingisha dunia. Idadi ya watu wanaoambukizwa inazidi kuongezeka duniani kote, licha ya jitihada kubwa zinazofanywa na wananchi, serikali na mashirika makubwa duniani likiwemo shirika la afya duniani, yani WHO. Na miongoni mwa maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kuhusu jinsi virusi vya corona au kwa kitaalam vinafahamika kama SARS-CoV-2 vinavyosafiri kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mwingine. Na hivi karibuni wanasayansi wametoa ripoti inayoonyesha kwamba virusi hivi mbali na kuishi kwenye mwili wa binadamu na kumshambulia vibaya na kusababisha homa kali ya mapafu, lakini pia vinao uwezo wa kuishi kwenye mazingira mengine ya nje ya mwili wa binadamu, ikiwemo kwenye mazingira yanayotuzunguka. Na ufuatao ni uchambuzi wa jinsi virusi hivi vinaweza kuishi kwenye mazingira mbalimbali na muda ambao vinaweza kuendelea kuwa hai. Na kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya Centers for Disease Control and Prevention ya nchini Marekani na shirika la afya duniani, yani WHO, sehemu ya kwanza ambapo virusi hivi vinaweza kuishi na kuambukizwa na watu wengine ni kupitia hewa. Na kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya Centers for Disease Control and Prevention, utafiti unaonyesha kwamba mtu mwenye maambukizi anapopiga chafya mara moja anaweza kutoa chembechembe zaidi ya 3,000 za majimaji, na kila chembechembe moja ina uwezo wa kubeba mpaka virusi 10,000. Na hata hivyo, virusi hivi kulingana na asili yake, baada ya kuelea angani kwa muda fulani, hutua kwenye kitu chochote kilichopo jirani, kuanzia kwenye meza, kwenye kuta, kwenye milango na maeneo mengine mbalimbali, ambapo pia huendelea kuishi kwa muda fulani kutegemea na mahali vilipotua. Nafahamu kuwa Nerje Van Doremalen, mtaalamu wa virusi kutoka shirika la National Institute of Health, yani NIH la nchini Marekani, kwa kushirikiana na wenzake wa maabara ya Rocky Mountain Hamilton Montana nchini humo, wamefanya utafiti na ifuatayo ni ripoti walioitoa. Mtu anapopiga chafya, virusi vya corona husambaa angani na huweza kuendelea kuwa hai kwa takribani saa 3 vikielea angani, na vile vyenye ukubwa wa 1 mpaka 5 micrometers, ukubwa ambao ni mdogo zaidi ya mara 30 ya unywele mmoja wa binadamu, vinao uwezo wa kuendelea kuelea angani hata baada ya saa 3 kupita, huku vyenye ukubwa zaidi ya huo vikitua kwenye maeneo mbalimbali. Utafiti wao unazidi kuonesha kwamba virusi hivi haviwezi kutua kwa urahisi mahali ambapo hewa yake haina utulivu. Virusi hivi endapo vikitua kwenye meza au makabati ya kuhifadhi vitabu huweza kuendelea kuwa hai kwa saa kadhaa. Utafiti zaidi uliochapishwa katika jarida na mtandao wa WebMD unaonyesha jinsi virusi hivyo vinavyoweza kuishi kwenye mazingira tofauti tofauti, katika vifaa vyenye chuma kuanzia vitasa vya milango, mikufu na hereni na mapambo mengine ya chuma sambamba na yale ya silva. Virusi huweza kukaa kwa muda wa siku 5. Na katika vifaa vya glasi kuanzia glasi za kunywea na vioo vya aina zote, virusi hukaa kwa muda wa siku 5. Pia vifaa vya kulia chakula zikiwemo sahani za udongo, vikombe na majagi huweza pia kukaa kwa siku 5. Vifaa vinavyotengenezwa kwa karatasi kuanzia magazeti, madaftari, bahasha na kadhalika, virusi huweza kukaa hai kwa muda wa siku 5 pia. Katika samani zinazotengenezwa kwa mbao kama meza, viti na kadhalika, virusi hukaa kwa muda wa siku 4, huku vyombo vya plastiki vikiwa na uwezo wa kutunza virusi kwa kati ya siku 2 hadi 3. Muda huo pia unavifanya virusi kuishi kwenye vitu vilivyotengenezwa kwa chuma kinachong'aa, yani stainless steel, kama friji, masinki ya chuma, chupa za maji za chuma na kadhalika. Katika vifaa vilivyotengenezwa kwa karatasi ngumu kama maboksi, virusi hukaa kwa muda wa siku 1, huku vifaa vya aluminium kama foili za kufungia vyakula hukaa kwa muda wa saa 2 hadi 8, na vifaa vilivyotengenezwa kwa kopa hukaa kwa saa 4. Du, hali ni tete, ni noma kweli. Hata hivyo, habari njema ni kwamba utafiti huo umebaini ya kwamba muda wa virusi kuishi kwenye eneo lolote nje ya mwili wa binadamu unaweza kupunguzwa na kubaki chini ya dakika 1 endapo eneo walipotua virusi hao litasafishwa, yani disinfect, kwa kutumia dawa yoyote yenye alcohol kuanzia asilimia 62 mpaka 71 au asilimia 0.5 ya hydrogen peroxide. Joto kali pamoja na unyevunyevu mwingi, yani humidity, pia ni sababu nyingine zinazoweza kuvifanya virusi hivyo vikafa tena haraka zaidi. Joto la kuanzia nyuzi 56 linatosha kabisa kuwaua virusi hao.
Na pia uchunguzi huu haujabainisha ni kwa muda gani virusi vinaweza kuishi kwenye nguo, ingawa utafiti unaonyesha ya kwamba kufua kwa sabuni, kuanika juani na kupiga pasi nguo huweza kuwaua virusi kwa haraka zaidi. Na ukizingatia kuvaa barakoa ama maski zilizoshauriwa kitaalam, kunawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka, na ikibidi kutumia sanitizers pale ukihisi dalili za COVID-19. Jitenge na kisha wasiliana na watoa huduma ya afya. Tanzania bila corona inawezekana. Jikinge na wakinge wanaokuzunguka kwa kufuata ushauri wa kitaalam. Imeandaliwa kwako na Azizi Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Global Publishers. Na mimi ni Amini Likonde. Hii ni Global TV.
Tanzania bila corona inawezekana.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.